Mambo vipi mtazamaji wa Star Extension, karibu sana katika exclusive interview, na siku ya leo nimepata bahati sana ya kukutana na moja kati ya mtu ambaye anaifahamu vizuri kabisa media na natamani sana ajitambulishe yeye mwenyewe, lakini mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Star Extension TV. Karibu sana. Habari yako?
Nzuri, za kwako?
Safi. Unaitwa nani? Unahusika na nini? Alafu tuweze kuzungumza mawili matatu ili mtazamaji aweze kufahamu.
Asante. Umenifuata sana bwana. Kwa karibu sana. Mimi naitwa Steven Lukindo. Kirefu zaidi Steven Muya Lukindo. Ni mbobezi wa media. Nipo kwenye media sasa mwaka wa 15 kwenda 16. Ni mkurugenzi wa Top Radio FM. Nafikiri so far hapo nimejitambulisha.
Yeah. Safi sana. Na lengo haswa la sisi kukufuata wewe ni kwa sababu unafahamu mambo mengi kuhusiana na media. Sasa hivi kumekuwa kuna online nyingi sana online na watu wengi sana naona kama wanakimbilia sana kwenye online. Vipi katika upande huu wa TV za kawaida na radio, zinauza, zinafanya vizuri au zikoje? Maana wengi sasa hivi naona wanakimbilia sana kwenye online. Mfano mtu akitaka kuzindua kitu chake anawaita watu wa online kwa wingi sana kuliko upande wa pili.
Kuuza zinauza, lakini naweza nikasema dunia inabadilika, na kubadilika kwa dunia ndiko kunakosababisha watu wanaenda online, kwa sababu sasa hivi asilimia 85 mpaka 90 kila mtu anamiliki smartphone, hata kama ni ya bei nafuu, lakini anamiliki smartphone. Sasa kwenye smartphone, zamani tulikuwa tunakimbilia taarifa ya habari, naenda kuangalia taarifa habari ya saa 2 usiku, takasi taarifa habari ya saa 7 mchana. Lakini sasa hivi mtu anapata kila kitu online hata kabla ya ule muda wa taarifa ya habari. Ajali imetokea mahali fulani, unaipata. Sijui kitu fulani kimetokea, unakipata. Kwa hiyo naweza nikasema kuuza zinauza media, on TV au radio zinauza, lakini pia usifungue media ukitegemea sana nataka kuuza. Content ya kwanza kwenye media ni jamii. Jamii inanufaika nini na unachokitengeneza? Content yako inaenda kumfanya mwanajamii apate kitu gani? Kama ni hela au kuuza, itatokana na kile ambacho jamii inanufaika nacho. Yeah.
Safi. Na katika utafiti ambao binafsi nimeufanya nimeona watu wengi sana ambao ni wamiliki wa redio au TV wamekuwa wakiziuza au kuzipangisha. Hii inamaanisha nini haswa? Kwa sababu hivi ninavyoongea hata leo nimepokea simu kama tatu kutoka Mtwara. Kuna mtu ananiambia nauza nani redio, nitafutie mtu hivi, na wengine wanapangisha. Hii ina maana gani hapa?
Narudi kama nitakuwa kama nalichambua tena swali la kwanza ulioniuliza. Content ni kitu kikubwa sana kinachomfanya mtu akapenda kituo fulani. Kwa mfano, nitumie picha ya content ya gospel. Content ya gospel inauzika. Unaona? Na hakuna mtu ambaye anataka awe na kituo ambacho hakina watu. Kila mtu anataka niwe na kituo cha redio ambacho kina watazamaji wengi, nataka niwe na kituo cha television ambacho kina watu wengi, mashabiki wanaonifuatilia. Kwa hiyo ukifuatilia, hata kama utachukua kipindi cha vijana na ujana, sijui kipindi cha wakina mama, ila havitafanana sana na mtu ambaye anaingiza content ya gospel ya mahubiri au ya maombezi. Kwa hiyo mwingine anaweza kaamua kupangisha, la kwanza anatafuta umaarufu wa kituo chake, unaona, ili mradi niweze kufika level lenki fulani, mhubiri fulani ana jina, yule mhubiri akija akikaa hapa atanisaidia nikatazamwa na watu wengi, hata kama nitafanya kitu kingine nitasogea. Na wengine inawezekana ni kutokana na uchumi, kwa sababu redio au TV usiifungue kama nilivyosema, usifungue kwamba naenda kutafuta hela. Kama ni hela labda expect kupata hiyo hela baada ya miaka 5 au miaka 7, lakini mwanzo wewe unawekeza nguvu. Sasa uwekezaji wake sio uwekezaji mdogo. Kwa hiyo mwingine inawezekana aliamua tu afungue redio au TV akafikiri ni mteremko, akakutana na changamoto. Mwisho wa siku mamlaka mawasiliano wanataka cha kwao. Mwisho wa siku utakuta serikalini nako labda umepanga kwenye minara, una wafanyakazi nao wanataka mishahara. Wewe bosi mwenyewe pia unataka tumbo lako lishibe, una familia.
Kwa hiyo ukija kuangalia utajikuta una cost ambazo roughly ni kama milioni 10, milioni 8 hivi kwa mwezi tu.
Kwa mwezi.
Ehe.
Umeme, nini?
Kila kitu umekiweka hapo, na hiyo milioni 8 na maana unachomoa kidogo kidogo malipo labda ya leseni kwa mwaka au malipo ya kwenye mnara kwa mwaka. Kwa hiyo hata nane kumi bado ni ndogo, ni ndogo ukipigia hesabu ya hivyo vitu vyote ukiviweka kwenye mchanganuo. Kwa hiyo yule ambaye ameanza akiwa hajatarajia matarajio yake anaamini kwamba nitapata hela, alafu anakwenda, Waswahili wanasema kuangukia pua. Mwisho wa siku atatafuta mtu ambaye anaweza akampangisha au mtu ambaye anaweza akachukua baadhi fulani ya muda wa kufanya vipindi, lakini serikali yetu ya Tanzania unajua hairuhusu kuuza frequency. Ukishindwa warudishie mamlaka ya mawasiliano.
Ya, na kumekuwa kuna ushindani sana wa vituo mbalimbali. Kwa sasa hivi inaonekana kwamba inawezekana mtangazaji huyu yuko kituo fulani alafu baadaye anaenda sehemu nyingine, yani kumekuwa kuna ule ushindani wa watangazaji kuhama kituo kimoja kwenda kituo kingine, lakini pia hata kwa labda wanamuziki, waimbaji, wasanii wakipigiwa nyimbo sana katika media fulani, media nyingine ni kama vile wanakunja hivi. Hiyo nayo ipo katika ushindani wa kibiashara au ni chuki tu binafsi labda?
Sijui kama ni chuki. Mi mtangazaji huwa namuona, let's say, mwandishi wa habari, iwe mwandishi wa habari, mtangazaji, ni yale yale, huwa namuona kama mcheza mpira tu, na ndio maana hata kwangu mimi akitoka hanisumbui, sababu namuona kama mcheza mpira. Mcheza mpira ni sawa sawa na mtu ambaye tuseme anajiuza. Sisemi kujiuza katika picha ambayo mwingine ataifikiria. Nasema anajiuza kutokana na kile anachokifanya. Ne? Kwa mfano sasa hivi kuna style ambayo ipo imetawala sana. Unakuta kuna kampuni fulani inafanya matangazo. Ile kampuni inamtaka mtu fulani aende akasimamie ile tangazo, na wanalitaka saa 1 mpaka saa 3 asubuhi, masaa 2, na wanamlipa mtu hela nzuri. Mtangazaji yule naye wanamlipa wao, redio watailipa wao. Sasa yule mtangazaji naye anaangalia, of course hapa mwenye kisu kikali ndio anayekula nyama. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi mtangazaji namuonaga tu kama mwandishi wa habari, nani, kama mcheza mpira. Mcheza mpira huyo sijui Juma Kaseja alikuwa ya Simba, huyo tena akaenda Yanga. Wewe ukija tena unamwangalia sijui kuna mjuzi hapa Mkude alikuwa Simba, huyo tena akaja Yanga. Kwa hiyo anaangalia wapi kuna mlipa upande wake. Ehe, sioni kama ni chuki kama chuki in such. Kwenye swala mziki unapigwa huku sana nini bwana, hawa watangazaji wenyewe pia wenyewe wasanii pia vile vile, kwa sababu watangazaji wanakunja, unaona eh? Nyimbo nyingi ukiziona zinakuwa hewani, ila muache hiyo tabia, sio nzuri.
Ipi yani unaizungumzia ipi? Ipi?
Sasa interview yako utabidi unilipe sasa.